Na taarifa ya kwanza ambapo tunaarifiwa kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Samia Suluhu Hassan amewataka wananchi wanaodai fidia baada ya kupitiwa na miradi wasubiri miradi hiyo ikamilike na wataanza kulipwa, na kuwataka kwamba wawe na subra zaidi kuhakikisha kwamba kutokana kwamba miradi hiyo inawanufaisha watu wengi zaidi tofauti na fidia ambazo wanataka wao kwa manufaa yao binafsi. Zaidi tumsikilize mama alichokizungumza hapa.
Jengine nalotaka kulizungumzia ni suala la fidia, ndugu zangu. Unajua ulipaji wa fidia, serikali tunapotengeneza miradi ya kwenda kwa wananchi, tunakwenda kupeleka maendeleo kwa wananchi, kuondosha changamoto zao. Tunajua maeneo ambayo miradi ile inajengwa au inapita ni maeneo ya watu, lakini tunachokifanya ni maendeleo ya watu, ni maendeleo yenu. Hatukatai kulipa fidia, lakini tunapojenga mradi, fedha hizi ni za kuduliza. Kwa hiyo tunajenga mradi kwanza wananchi wanufaike, halafu tunakuja kuangalia mambo ya fidia. Kwa hiyo kwa wale wanaotudai fidia zao kwa maendeleo yao wenyewe, tunaomba muwe na subira. Tuacheni tumalize miradi ya maendeleo, wananchi wengi wafaidike, halafu tutaangalia masuala ya fidia. Sasa kuna maeneo ambayo watu wanazuia kabisa mradi usipite kwa sababu hajapewa fidia. Niwaombe sana wananchi, miradi hii si kwa faida ya serikali kuu, ni kwa faida ya taifa letu. Kwa hiyo tuacheni tufanye miradi. Mambo ya fidia mimi nawahakikishia hata nyimwa mtu haki yake. Tukiwa tayari tutalipa fidia. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, achieni miradi ijengwe kwa manufaa yenu na fidia zitakuja zitalipa.
Tumemsikiliza Mama Samia Suluhu Hassan akizungumza, na nikwambie tu kwamba alikuwa anazungumza hayo wakati akiwa wilaya mkoani Morogoro, akizungumza maeneo ya Ifakara mara baada ya kuwa mwendelezo wa ziara yake ya kikazi ambayo tayari alikwisha ianza. Kwa hiyo akapata nafasi ya kuzungumza na wananchi wa maeneo hayo na akaweza kuwagusia mambo kadha wa kadha ikiwemo bei za mpunga kuzipunguza zaidi na vitu vingine vingi. Kwa hiyo wananchi wamekuwa na matumaini na matarajio makubwa zaidi kutokana na ahadi ambazo wameweza kuzitoa hususan kwenye sekta ya kilimo, lakini kubwa zaidi ambalo watu wamelichukulia kwa mitazamo tofauti tofauti ni kuhusiana na hilo la wao kupisha miradi kwa sababu inakwenda kunufaisha watu wengi zaidi, alafu baadaye miradi itakapokamilika basi wataweza kurudishiwa stahiki zao kama ilivyo kawaida. Sasa watu wanajaribu kuimagine kama mradi unachukua miaka minne mitano, kweli mtu nisubiri ndo nije nilipwe fidia yangu na ishije hapa katikati? Kwa hiyo wakawa wameweza kuyazungumza hivyo. Mengi zaidi tutatazama kwenye magazeti, lakini sasa tuelekee nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo tunaambiwa kwamba waasi wa M23 wameuteka mji mmoja mpakani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, siku ambayo usitishaji mapigano kati ya DRC na nchi jirani ya Rwanda ukikusudiwa kuanza kutekelezwa. Mji wa Ishasha uliopakana na Uganda umekuwa wa karibu zaidi kuangukia mikononi mwa kundi hilo la M23 linaloungwa mkono na Rwanda. Unaambiwa lakini pia M23 imeteka maeneo mengi katika jimbo la Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo toka ilipoanzisha mashambulizi yake mwishoni mwa mwaka 2021. Kiongozi wa mashirika ya kiraia Romi Sawasawa amesema Ishasha imechukuliwa bila upinzani na kuwa nchi ya udhibiti wa vikosi vya M23. Maafisa wa polisi nchini Kongo walivuka mpaka hadi Uganda wakikimbia waasi waliokuwa wengi wenye silaha za kutosha. Taarifa hiyo kutokea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini Mali imevunja uhusiano wa kidiplomasia na Ukraine wakidai kuhusika kwenye mapigano dhidi ya wanajeshi wake. Taarifa zaidi na Salmin Masare.
Mali imevunja uhusiano wa kidiplomasia na Ukraine ikimshutumu afisa mkuu wa Ukraine kuwa alikiri kuhusika na Kiev katika kipigo kibaya walichopata wanajeshi wa Mali katika mapigano kati yao na waasi wanaotaka kujitenga na wanajihadi. Wapiganaji wa kundi la mamluki wa Russia la Wagner ni miongoni mwa waliouawa katika mapigano hayo ambayo yalifanyika mwishoni mwa mwezi Julai kaskazini mwa nchi hiyo. Msemaji wa serikali Kanali Abdoulaye Maiga amethibitisha hayo.
Na kusema kuwa Mali imevunja uhusiano na hatua hiyo imeanza kutekelezwa mara moja. Aidha, aliongeza kuwa serikali ya Mali ilikasirishwa na matamshi ya Andriy Yusov, msemaji wa idara ya ujasusi ya Ukraine. Taarifa ya Maiga ilisema kuwa Yusov alikiri kuhusika kwa Ukraine katika shambulizi la kikatili la makundi ya kigaidi yenye silaha ambalo lilisababisha vifo vya wanajeshi wa Mali. Mapigano makali ya siku 3 yalizuka tarehe 25 Julai karibu na mpaka wa Algeria kwenye kambi ya kijeshi katika mji wa Tinzaouaten. Kundi la waasi wanaotaka kujitenga lililoongozwa na Watuga Alhamisi lilisema liliwaua wapiganaji 84 wa Wagner na wanajeshi 47 wa Mali. Salmin Masare, IAA TV.
Raia wengi wametoa malalamiko yao juu ya mkutano wa SADC uliopanga kufanyika Zimbabwe kutaka kufanyika kwenye nchi nyingine tofauti. Hamza Msaji na simulizi ya taarifa hiyo.
Kusini mwa Afrika, macho yote yanaelekezwa Zimbabwe wakati nchi hiyo ikitarajiwa kuwa mwenyeji katika mji mkuu wake wa mkutano wa kilele wa SADC Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika Agasti 17. Rais Emmerson Mnangagwa atachukua urais wa zamu wa taasisi hii ya kikanda, lakini kukamatwa kwa wapinzani kabla ya tukio hilo kumesukuma watu mbalimbali kutaka majibu kutoka kwa SADC. Nchini Afrika ya Kusini, chama kimoja cha serikali kinataka hata mkutano huo uhamishwe na kufanyika katika nchi nyingine. Ikiwa chama cha Democratic Alliance DA sasa ni sehemu ya muungano wa serikali ya Pretoria, hakina udhibiti wa wizara ya mambo ya nje, na kwa mantiki hiyo ni kwamba kinamuita waziri wa ANC Ronald Lamola kuweka shinikizo kwa nchi jirani ya Zimbabwe na kutafuta sehemu nyingine ambako utafanyika mkutano huo wa SADC. Pendekezo lililotupiliwa mbali na chama cha Nelson Mandela ambacho kinapendekeza kuendeleza mazungumzo na mshirika wake ZANU PF aliye madarakani mjini Harare. Mjadala huu kuhusu kukosekana kwa heshima kwa haki za kibinadamu na demokrasia unafuatia kukamatwa kwa mara nyingine kwa wapinzani katika siku za hivi karibuni, na wanaharakati wanne walikamatwa kwenye uwanja wa ndege kabla ya ndege kupaa na karibu wengine 10 kukamatwa katika mji wa kaskazini, bila kusahau waandamanaji zaidi ya 70 wanaozuiliwa tangu mwezi Juni. Wizara ya mambo ya ndani ya Zimbabwe inashutumu makundi ya upinzani kwa kuongeza vitendo viovu ili kuibua majibu mazito kutoka kwa serikali na kutaka kutumia mkutano huu kama utetezi wao. Hamza Msaji, IAA TV.
Taarifa hiyo kutokea nchini Zimbabwe inatupeleka mapumziko.